Wakenya, ukiangalia hapo chini unaona vile ushuru yako inatumika vibaya vibaya, eh? Yaani hii UDA government hii, viongozi wa UDA government wameiba pesa kuiba, wameiba pesa kuiba. Wakishaiba pesa, saa hii wanaita watu kwa mkutano, kila mtu anapewa pesa 1,000 moja. Alafu ukiangalia vizuri, hao wanapewa pesa, hao ni Wakale. Kwani sisi tulipe ushuru, Wakale wapewe pesa bure? Hakuna kitu wamefanya. Tulipe ushuru, Wakalenjin wapewe pesa bure kama kuna kitu wamefanya. Hii Kenya lazima tubadilishe bana. Hii Kenya lazima tubadilishe na itakuwa noma. Na mi naomba this time round, this time round tunataka kabila ingine pia aongoze hii Kenya. Kabila ingine pia aongoze hii Kenya, sio hizi kabila mbili. Mi napenda watu wa Mount Kenya, lakini this time round watu wa Mount Kenya wamesema mwenye atatoa Ruto, hata kama ni nani, watampatia backup. So this time round naambia Wakenya kuchagua kabila mbili hapana. This time round Wakalenjin na Wakikuyu wameongoza ya kutosha. Yaani mpaka siku hizi wanaiba tu hadharani, wanaiba hadharani sababu wako na mapolisi, wako na KDF. This time round William Samoei Ruto aende nyumbani. Hii mambo ya kuiba pesa, hii mambo ya kuiba pesa, alafu pesa ushuru zetu wanachukua wanaenda kupeana kwa Wakale. Ai, hii hapana. Wakenya, mimi nawaambia William Samoei Ruto akwe tu one term. Issue ya kuiba pesa, pesa zimeibwa mingi sana. Pesa zimeibwa kwa SHA, pesa zimeibwa kwa House Levy, pesa zimeibwa kwa eCitizen, kila mahali pesa zimepotea, eh? Kama zimepotea, mtu akisema mtu anaogopa atauawa. Pesa zimepotea mingi sana, na ukisema utauawa, eh? Sai wale ambao wanafanya kazi kwa hizo section hawezi ongea. Wale ambao wanafanya kazi kwa eCitizen hawezi ongea, ukiongea utauawa, eh? House levy ukijaribu kuongea na pesa zimepotea utauawa, eh? So this time round kabila ingine pia aongoze Kenya, sio Wakikuyu na Kalenjin, Wakikuyu Kalenjin, Wakikuyu Kalenjin. William Samoei Ruto aende nyumbani, yeye ni one term president. Pesa zimeibwa za kutosha.